Mama.
Ah,
Karibu bosi wangu.
Mama Jimmy.
Habari ya masiku.
Mzuri.
Umefika?
Habari yako kijana?
Habari sana baba, mzuri.
Salimia mimi.
Msalimie, si mbaya.
Oh,
Huyu ndio tajiri wangu mwenye nilikuwa nakwambia ni huyu.
sasa.
Mama Jimmy.
Salimia huyu mtoto sana.
Ah.
Salimia anko.
Where is Jimmy?
Jimmy?
Mama Jimmy. Mama Jimmy.
Umenipigia ukiniambia nikuje haraka.
Haina shida,
Mama Jimmy.
Nilikuwa nadhani Jimmy ameshafika.
haina shida Jimmy. Jimmy utampata, usijali.
Mama Jimmy, Mama Jimmy. Mama Jimmy.
Hmm?
Ndio.
Toto, unasikia njaa?
Sitachafua nini. So unatandikanga carpet ndani.
Usijali. Mkienda na huyu utashiba, utanunuliwa nyama, sausage, smoky, samosa, si ndio?
Napiga carpet mzuri, nikikanyaga na kanyaga taa bila viatu. Si ndio? Sasa nilikuwa nataka tu ndugu yangu kukuuliza si mbaya ndugu yangu. Hiyo Jimmy, mimi kupeana naweza kupea, lakini sasa Jimmy naye kati ya Jimmy na mtoto inapatania wapi?
Utashiba, usijali, utakula, utashiba. Utashiba, usijali.
Hebu kwanza nipige simu kwa rafiki yangu mwingine hapa afu nirudi, si ndio?
Utarudi?
Ambia mimi kazi yangu inakuwa kubadilisha.
Mimi nimekuja, habari yako? Simama hapo toto.
Mama Jimmy.
Hmm?
Kumbe bado hujapanga uzazi.
Mtoto
Hujapanga uzazi Mama Jimmy.
hapana, usijalishwe na huyu mtoto. Huyu mtoto.
Unasema familia mpaka ishe kwa mgongo.
Watoto lazima.
Ukiwa wenda nyumbani mama yangu, umwambie Stella nitarudi tena. Umwambie Stella mapenzi yametulika utaona. Msitu pia unaweza kaa ndani ukasahau mpaka na kuoa. Kila siku kakar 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 kakar. Lakini kazi ya Mungu mpaka lazima uifanye tu mara moja. Sikianga wanasema ati mrefu akikupata atakuchinja hingo, akuja achinje hii yangu ni stainless. Akipiga panga anasikianga ngang ngang uya kabisa. Na siku moja nitakuja fikiria tu huyu mrefu huyu. Nimfikirie tu vizuri. Tamunyakua kilicho chake. Tamunyakua kilicho chako mara moja. Chua teke anastukanianga siku moja. Tuko pale kwa kanisa na Mama Jimmy, wanamuuliza utakufa kusikana na Nundu Man aliye. Hiyo siku itakuwa siku ya furaha. Shangwe na nderemo mpaka mandege zitakuwa zikipiga tu nduru. Niwa nyumbani wangu mama yangu, simwambie Stella nitarudi tena. Nimweleze Stella mapenzi yametulika utaona. Wa. Hii leo hii ni baada. Wako. Mama Jimmy.
Wewe, haya.
Habari yako?
Habari yako Nundu Man?
Hata saa hii ndio nilikuwa nafikiria tu Mama Jimmy alipotelea wapi.
Mimi niko.
Nikashangaa, kumbe ukifikiria mtu mawazo inakuanga tu hapa kwa utosi.
Inakuanga hivyo, binadamu hawakoseangi sana.
Asante.
Mimi nimekuja, habari yako? Simama hapo toto.
Mama Jimmy. Kumbe bado hujapanga uzazi.
Mtoto
Hujapanga uzazi Mama Jimmy.
hapana, usijalishwe na huyu mtoto. Huyu mtoto.
Unasema familia mpaka ishe kwa mgongo.
Watoto lazima walishwe. Huyu mtoto ni katoto tu, si kangu.
Ni si kako?
Si wangu huyu. Si unajua mtoto wangu Jimmy ndio last born.
Mimi nimezoea wako wanakuanga kama Baba Jimmy. Strong.
Huyu ni mtoto tu nimemlea tangu kakiwa kadogo.
Anakuanga strong.
Nimemlea tu.
Toto, Toto.
Lakini saa hii
Toto. Nimekaa Mama Jimmy.
msalimie, msalimie baba.
Habari yako Toto? Wanasalimianga watu na hiyo mkono. Wewe unafundishanga watoto tabia mbaya.
Msalimie, msalimie vizuri, msalimie.
Asante. Malaika wa Mungu. Ulikunywa uji kweli? Asubuhi. Ulikunywa? Asante. Mama hakukununulia yako kitu. Mama Jimmy.
Mtoto ameshiba, ako sawa.
Ameshiba. Naona mpaka tumbo inachungulia.
Sasa nimekuja.
Tumbo inachungulia.
Si ndio nimekuja na yeye hapa. Niko na bosi wangu. Huyu bosi ndio alisaidia Jimmy. Si nilikwambia Jimmy alisponsiwa ndio amalize shule. Sasa huyo bosi ameniambia nimsaidie na mtoto mwingine, kama nimemuuliza kama naweza mletea mtoto mwingine anishikie yeye, asponsiwe, asaidiwe tu hata yeye at least atoke kwa hii shinda. Sasa nikaona huyu mtoto sababu nimetoka naye mbali, wacha nimletee hata huyu mtoto ainuke, si nitabarikiwa nikisaidia hata mimi.
Oh, ni sawa sawa.
Yeah?
Toto, Toto, habari yako?
Si unasikia tunaambiwa tenda wema nenda zako.
Ukweli.
Sasa naona kasaidiwe, at least kapanuke.
Mama Jimmy, lakini ukiendelea hivi inafaa upange usasi kidogo.
Ai, si nimekwambia si wangu.
Si kuwa nimekusalamia.
Si nimekwambia ni mtoto tu nimemlea tu.
Saa yote hata nikilala tu hivi kidogo naotanga tu Mama Jimmy.
Aya.
Nashutuka kwa usingizi nashangaa Mama Jimmy ako hapa ama ako wapi.
Ati. Mimi niko si una.
Hata saa hivi vile nimekuwa kwa pilika pilika zangu za kutembea kuangalia msitu kama iko safi. Nilikuwa naimba tu ukiwa wenda nyumbani mama ya nikakaribu niongeze nyumbani Mama Jimmy.
Aya, ii, ati.
Sasa nikasema acha nitulie tulie hapa nipunge upepo. Ni ile tu uji ndio hakuna. Lakini kama ningelikuwa hapa na uji, unajua upepo Mswahili anasemanga upepo mwanana. Lakini songeza huku mtoto.
Wacha mtoto akae hapa, sitaki achomeke na jua.
Songa tu huku kwa sababu unajua usisonge mbali na mimi sana. Huku kwa msitu hakunanga coronavirus.
Sisong, si unajua sikuogopi, sikuogopi mtoto.
Si unajua hapa matawi ni mingi. Corona haiwezi tembea kwa miti.
Ya, hiyo nayo ni ukweli. Toto, wacha nikae na yeye. Hajazoea watu sana. Anaweza toroka na ujue huku ni kwa msitu kumpata ni ngumu.
Oh, sawa. Sasa unajua nafikirianga vizuri nikiwa nataka ni at least nikiangalia hii pande ile at least nifanye nini, nikuweko karibu na wale alafu ndio tuongee vizuri, si ndio?
Siwezi mpata haraka.
Sasa tukisonga karibu hapa hivi si mbaya sana. At least tunaweza ongea. Kitu ikitokea huku ati inataka kukula nafanya kya ta head.
Sasa nakuuliza aje wewe Nundu Man?
Yes.
Hapa naona ni kama unanichanganya. Haujawahi pata Jimmy hata saa hii.
Kuchanganya aje tena? Hiyo ndio kazi unaweza niambia mimi Mama Jimmy. Hakuna.
Jimmy ako?
Wewe usikuwe na wasiwasi. Usikuwe na wasiwasi. Usikuwe na wasiwasi kabisa.
Kwa hivyo Jimmy ako tayari, nitampata.
Jimmy maneno yake ni kama inaonekana, ni kama ionekani, lakini itaonekana. Mwisho mwisho itaonekana tu.
Itaonekana. Sawa, haina shida, wacha. Wacha nipigie huyu boss naye amechelewa.
Songa songa huku Mama Jimmy, songa huku, wacha kukaa mbali sana na msitu.
Boss amechelewa, nilikuwa nimemtumia location.
Nataka siku hizi nasikia tu uko na wale wa hii.
Siku nini wewe unanionaje? Si unaona siku hizi hata nimenona, niko smart, kiatu ni ile ya pesa mingi, nguo hivyo hivyo.
Ai, paka kiatu inawaka. Naona maisha si
Si unaona siku hizi hata kitambaa nimetoa.
Na si isiwe Mama Jimmy wewe ndio uliroga baba Jimmy apotelee kwa msitu ung'are.
Nywele imetengenezwa. Hapana, hiyo nayo haiwezekani.
Uko sure hukuuza shamba?
Sikuuza, hapana, ni kutumia hii hapa.
Aya. Shemeji yako
Wacha nipigie huyu boss. Wacha nipigie boss kwanza.
hakubadilisha kauli.
Wacha nimpigie kwanza.
Atakuja na hii kitu hii.
Wacha akuje. Anakuja na ndege.
Ndege. Ndege. Aya.
Hello.
Hapa
Hello boss. Umefika wapi? Sasa unajua huku ni kwa msitu, network haishiki vizuri. Hapo unanisikia? Unanisikia vizuri? Sawa. Ile location nilikutumia, we kuja tu hapo, utanipata hapo hapo, nimesimama hapo. We kuja, nakungojea. Sawa sawa. Harakisha. Sawa. Nimempigia, amesema anakuja.
Oh.
Si nimekwambia ni yeye alisponsor Jimmy.
Na huyo mdozi mwenye unasema, huyo mdozi mwenye unasema huyo anaweza ni sponsor yako pia mimi at least nipandeko hii kitu hii ndege.
Na yeye bado ndio anataka kusponsor huyu mtoto. Ai, wewe ngojea kwanza nikimaliziwa ya mimi nikisaidika mimi he, nilipanda mara moja, lakini natamani kupanda hata niende niishi huko kabisa.
At least pia mimi nisikie. Ushaipanda hiyo ndege? Ushaipanda? Wanasemanga ati ukiwa na rangi yako ni rangi ya sawa sawa, si ndio? Sasa huko hivyo najua pako ushapanda.
Akalafu si ndio mambo yangu si mbaya raundi hii, niko sawa, kila kitu iko sawa.
Ndio sababu siku hizi mambo yako si mbaya sana. Sasa Mama Jimmy, wacha niulize. Na huyu nilisikia ukisema oh si wako, mara ni wako, ni kandugu ka
Huyu hapana, huyu si brother ya Jimmy.
Jimmy.
Huyu mtoto nilimpata, si unajua mimi tangu nianze kupata pesa
Ukapata pia mtoto.
nilijaribu nikachukua mtoto. Alikuwa mama fulani hapo maisha imemkalia.
Wewe ulikuwa unafanya kazi ya deke.
Siku anafanya kazi ya daycare.
Kumbe ni hapa.
Hapana, niliadapt huyu mtoto.
Ah,
Karibu boss wangu.
Mama Jimmy.
Habari ya masiku.
Mzuri.
Umefika?
Habari yako kijana?
Habari sana baba, mzuri.
Salimia mimi.
Msalimie, si mbaya.
Oh,
Huyu ndio tajiri wangu mwenye nilikuwa nakwambia ni huyu.
sasa.
Mama Jimmy.
Salimia huyu mtoto sana.
Ah.
Salimia uncle.
Where is Jimmy?
Jimmy?
Mama Jimmy.
Umenipigia ukiniambia nikuje haraka.
Haina shida,
Mama Jimmy.
Nilikuwa nadhani Jimmy ameshafika.
haina shida Jimmy. Jimmy utampata, usijali.
Mama Jimmy, Mama Jimmy. Mama Jimmy.
Mm?
Ndio huyo.
Na ako wapi?
Eh, ndio huyo, ndio huyo.
Pia mimi niende yako huko juu.
Unajua vile nimetafuta mahali hapa.
Umetafuta sana. Unajua hapa.
Imebidi niache gari mbali huko chini.
Eh, unajua unajua ni kwa msitu.
Hapa kuingia hata ni ngumu.
Sasa hapa ni kwa msitu. Lazima ungechoka kukuja na ujue sasa saa zingine network inapotea na kupigia sikupati. Lakini Mungu ni wa maajabu, umefika.
Unajua niko na masaa. Nilikuwa nadhani nakuja napata Jimmy. Si unajua vile tulielewana?
Ah, usijali. Si tuliambiana vizuri utapata Jimmy. Na sasa for the time being Jimmy bado atapatikana.
Na Ah.
Jimmy atapatikana, lakini instead of Jimmy nilikuwa nimetafuta otherwise.
Hebu nipatie good news.
Si unakumbuka kuna pesa zako umenipea deposit?
Unajua nilikwambia nataka nibadilishe maisha yenu. Totally.
Si ndio kabisa.
Ya Jimmy, yako na familia yako hakuna kuteseka.
Ni ukweli.
Si already nilishakupatia pesa fulani?
Hiyo nayo ni ukweli.
Nimekusaidia mahali.
Umenisaidia sana.
Sasa wewe ndo unafaa unisaidie.
Sana. Si unaona sio vile uliniacha ile siku.
Naona.
Niko sawa. Sasa nitakupatia huyu mtoto kwa sababu Jimmy sijaweza kumpata for today vile umekuja. Nataka ushikilie huyu.
Lakini hatukuelewana hivyo.
Hatukuelewana, najua maelewano yetu haikuwa huyu.
Si unajua sasa unanikosea.
Na sikuwa nataka kukukosea.
Alafu leo ndio siku. Ni masaa tunangoja tiketi yangu ya ndege hata ni kama
Ni sawa, haina shida. Utachukua huyu, utaenda na huyu kwanza. Si unajua ile shughuli ilikuwa tufanyie Jimmy? Hata si unaweza fanyia hata huyu.
Okay. Itabidi nipige simu kwanza, niongee na mtu moja mbili tatu, alafu nikwambie. Si naweza piga simu hapo karibu?
Ni nini?
Mwambie hata pia mimi niende yako.
Unajua Mama Jimmy, the opportunity nili prepare for your child ilikuwa tu for Jimmy peke yake.
Eh. Ai, si, ni sawa.
Hatukuwa tunaongelea huyu.
Hiyo nayo ni ukweli. Ulikuwa
It was only Jimmy and Jimmy alone. So na feel very disappointed kama umenipigia na Jimmy hayuko.
Nakubaliana na wewe, nakubaliana na wewe. Sawa, hiyo nayo nimekubali, nimekukosea, lakini sijakukosea sana. Nimejaribu.
Umenikosea sana.
Sijakukosea, sijakukosea boss.
Juu tulisikizana leo.
Si tumetoana mbali boss.
Kwani Jimmy bado hajapatikana?
Ndio tunamtafuta, hajapatikana, lakini ako karibu kupatikana.
Mimi nilijua ni shughuli yenye imeisha.
Hmm?
Venye umenipigia kwanza nikuja na nimekuja na haraka.
Ah, safari mimi nimeamua nikulete huyu, sitaki ukasirike.
Hapana.
Nimeamua nikikuletea haka sikatasaidia tu vile Jimmy angesaidia, si hata huyu ata
Hapana Mama Jimmy, hapana. Unajua nimeinvest, I've invested a lot kwa Jimmy from akiwa mdogo mpaka saa hii.
ni ukweli.
Ikifika time tunampeleka sasa abroad unaniambia yuko.
Hapana, Jimmy nitakupatia.
Na nika make work very easier, nikakuconnect pia na classmate wake.
Haki.
Ndio mpate rahisi. Ameenda wapi huyo pia?
Na ndio nimeamua nikuletee huyu, sitaki kukukosea. Ndio nimeamua sababu nimekosa Jimmy kabisa, chukua huyu mtoto.
Ita inabidi sasa nianze investment from chini.
Ile plan naelewa, naelewa, naelewa.
So unajua vile tumetoka na Jimmy, mimi na wewe na Jimmy. Kuanzia masomo yake mpaka sasa.
Najua, lakini ndio najaribu kutafuta Jimmy, lakini hajapatikana.
Ah, mimi unanikosea.
Hata huyu unaona huyu umetukuta naye hapa anajaribu kunisaidia kutafuta Jimmy.
Okay.
Eh.
Oh. Oh, huyu pia anakusaidia?
Eh.
Pia mimi namsaidia kidogo kidogo kwa sababu unajua wanasemanga umoja ndio nguvu. Na vile nimesikia tu ati umekuja na hii kitu. Hii kitu hii. Hii kitu.
Ndege anamaanisha ndege.
Ah, yeah.
Ya ndu inafanyanga na wewe unafurahi.
Mimi huwa fly.
Sasa pia mimi
Hata ukimwangalia hivyo si unaona ni mtu wa kusafiri na ndege.
Kwanza nimesikia tu. Hey. Nimesikia tu.
Sasa Mama Jimmy niko very disappointed, very very
Hey.
Hapana,
Sasa
disappointed.
usijali, usishtuke.
nilikuwa nataka at least pia mimi nipande hiyo kitu.
Mimi nitakufanyia kila kitu. Lazima nitahakikisha nimekupatia Jimmy, lakini we tangulia na huyu kwanza, tangulianga na haka katoto.
Hii kitu hii. At least.
Jimmy imekuwa investment yangu kuanzia kitambo. Na unajua nimeanzia chini na Jimmy.
Chukua huyu. Nakubali nimekukosea.
Nikakwambia naenda kukupatia maisha mzuri.
Nakubali nimekukosea.
Na ilikuwa nini nampata hivi?
Mbele ya Mungu na dunia mzima nimekukosea.
Ilikuwa nipatie leo hivi Jimmy.
Ehe.
Napiga simu kwa watu wangu. Ile nyumba nilikwambia nitakupatia, unapewa.
Eh, hiyo nyumba sana.
So unaona mimi nabadilisha maisha yenu.
Kwanza akina kabisa kabisa umenitoa mbali, umenitoa mbali.
Unabadilisha kabisa hata yangu. Hata yangu si itabadilika.
Na nataka nibadilishe maisha yenu.
Kwisha.
Jimmy asome,
Eh.
Asante.
wewe uishi maisha mazuri.
Asante.
Eh.
Lakini sasa mbona mnanifanyia hivi?
We fanya hivi.
Mimi nimekuambia, nimekuahidi. Si unataka tu Jimmy. Si unataka Jimmy.
Nataka Jimmy.
Jimmy tu, si ndio? Ukimuona hivi pa utamuona sura, si ndio?
Aha.
Ai.
Bora hata ndege yako si naingianga na viatu.
Mama Jimmy nifanye aje Leo ndo mimi naenda.
Naingianga na viatu.
Wewe utaenda na huyu kwanza.
Ndege yako wanaingianga na viatu ama wanaacha viatu?
Utaenda na huyu. Si ile nini tulikuwa tutoe, ile kitu ulikuwa utoe kwa Jimmy.
Nataka Jimmy, exactly Jimmy.
Wenda utoe huyu. Chukua huyu.
Ako ako mimi nitakupea.
Jimmy, exactly.
Hebu ongea na huyu usikie vile atakwambia.
Nitakupea. Nitakupea.
Alikwambia?
Eh?
Alikwambia nataka nibadilishe maisha yake.
Ah, huyu ni rafiki yangu wa kiti cha kwanza, mimi nakalia kwa kiti ya pili. Sasa mimi hiyo mambo yote aliniambia. Aliniambia akaniambia kuna mdosi anakuja, ako na ndege. Nikamwambia ako na ndege. Mimi hata nikiingia kwa ndege taacha viatu nje niingie, sitachafua.
Unasikia njaa?
Si unatandikanga carpet ndani.
Usijali.
Napiga carpet mzuri, nikikanyaga na kanyaga taa bila viatu.
Ukienda na huyu, utashiba, utanunuliwa nyama, sausage, smoky, samosa, si ndio?
Si ndio? Sasa nilikuwa nataka tu ndugu yangu kukuuliza si mbaya ndugu yangu. Huyu Jimmy, mimi kupeana naweza kupea, lakini sasa Jimmy naye kati ya Jimmy na mtoto inapatania wapi?
Utashiba, usijali, utakula, usijali.
Hebu kwanza nipige simu kwa rafiki yangu mwingine hapa afu nirudi, si ndio?
Utarudi?
Ambia mimi kazi yangu inakuwa kubadilisha maisha ya watu. Kuanzia chini nikipata unateseka na kupatia maisha nzuri.
Juu.
Mama Jimmy anaweza kuelezea.
Yani wanasemanga up
Ukweli, hiyo nayo
Tulipata Jimmy hata kama haendi shule, si ndio?
Upstairs
Peleka shule.
Alinichukulia Jimmy kama Jimmy alikuwa mtoto mdogo, nilikuwa nimeshindwa na kumsomesha kabisa.
Nasikia.
Oh.
Na ndio kwa maana umeona huyo mtoto amemaliza university. Sasa ni kazi anangojea.
Sasa ndugu yangu ungenieleza tu hii na hii inaweza kuwa sawa, kwa sababu nimesikia ukisema kwamba Jimmy aende umsponsor.
Ndio alikuwa anataka waende naye aandikwe.
Oh, Mama Jimmy aliniambia yeye mtoto sijui nini. Sasa sijui which is which, naweza nikaelewa nani nikose kuelewa nani.
Unajua nini? Personally nimefurahia na wewe.
Asante.
Na nataka nibadilishe pia wewe pia maisha yako.
Mungu akubariki.
Sitaki uishi maisha unaishi.
Mungu akubariki ndugu yangu.
Na kiatu yako iko wapi?
Si nimekuambia hata venye Mama Jimmy aliniambia ati mtu wa ndege anakuja, nikasema wacha nitoe viatu haraka haraka nikiingia kwa ndege nisikanyage na matope.
Mimi nabadilisha maisha za watu eh. Na nimeona wewe uko intelligent.
Asante.
Na uko na potential.
Asante. Nimepotea?
Uko na potential.
Oh, ndio nini kwa Kisungu?
Yaani uko na maarifa, unaweza fanya vitu vingi.
Uelewi, anasema wewe unaweza kuwa mtu mzuri sana kwake.
Kwangu.
Oh.
Unaelewa?
Nataka kufanya.
Ameona ukiwa mzuri mnaweza fanyishana kazi pamoja na uinuke hata ukuwe kama mimi.
Unaona Mama Jimmy nimebadilisha maisha. Nataka nimpatie sasa nyumba na gari nikienda na Jimmy size za Amerika.
Na ajui kuendesha gari.
Yeye atajifunza.
Gari si nitapelekwa driving.
Si ni pesa tu.
Oh.
Ni mimi niko na boss tayari.
Na ndugu yangu, wacha nikuulize, si vibaya, nikiuliza mbaya nisamee, kwa sababu mdomo ndio wangu inateleza. Unaweza kuwa wewe ndio ulirudi kwa kiatu huko ushago. Wewe ndio ulirudi kwa kiatu.
Hapana, hapana. Huyu ni boss tu, ni boss tu.
Mimi ni tajiri mwenye
Oh, tajiri, tajiri.
Tulipatana nikiwa na shida, akaamua Tulipatana tukiwa na shida, akaamua kunisaidia.
Pole kama nimekuudhi roho yako, lakini kuuliza kuuliza si mbaya. Nani
So kama unaweza penda mimi pia nibadilishe maisha yako, tunaweza furahia kufanya kazi pamoja.
Mimi nimeuliza tu, naweza kuwa siku moja koti yako inabakingi kwa kiketi kwa nyumba ya huyo Mama Jimmy.
Ah, hapana.
Hapana. Tangu Baba Jimmy aende, niliamua kutafuta sponsor Jimmy asome.
Ni biashara.
Oh.
Na ndio tulipatana na utajiri. Umeelewa sasa?
Nakuelewa, hapo nimeelewa.
Hivyo ndio.
Sasa ndugu yangu, sasa ile kitu yenye unajaribu kusema kwamba utanisponsor mimi unipeleke huko abroad, niende, unanipeleka driving ama unanipeleka kuendesha gari ama kwenda ile kazi ya ile kazi ya we toka hapo mdozi anakuja.
Mimi nikikupeleka, nakupelekea- Hapana. Nakupeleka kufanya biashara na mimi. Shughuli zangu nataka unifanyie hapa nchini, unanifanyia, nikirudi napata vitu ziko sawa.
Haya, sawa.
Na kazi yako ni kunitembelea huko.
Basi sawa. Sasa wacha nikuambie makosa yenye mimi niko nayo kwa mwili yangu.
Unaishi maisha
Najua afadhali nikuambie kabla hujanipeleka huko. Usinipeleke huko tena nisitukanie tuko kwa gorofa, manguo zinaanguka chini, unaniambia kera orofia, kera orofia.
Bosi, piga simu, si umeniambia
Hapana. Nilikuwa nataka kuambia Kitu ya kwanza, Kidogo, dakika moja tu ndugu yangu.
Kuna jamaa ananisumbua hapa kwa simu. Ngoja kwanza.
Kitu ya kwanza, Kisungu kuandika hakuna.
Hayo utafundishwa. Utafundishwa.
Asante.
Kuna mtu anasumbua hapa kwa simu. Acha kwanza nimpigie. Alafu si Mama Jimmy narudi.
Unarudi uende na huyu, si ndio?
Si unajua hapa network hakuna.
Si tumeagana unaenda na huyu?
Acha kwanza nipige simu nielewane na mtu, alafu narudi tuongelee mambo, si ndio?
Sawa sawa.
Oh, ya kuenda na huyu abroad.
Acha kwanza nipige simu. Yes. Hello.
Sawa, umeona tajiri yangu?
Sasa Mama Jimmy, Nimemuona.
Umemuona?
Nimemuona.
Anakuanga tajiri wa nguvu. Huyu mkishikana.
Smart.
Mambo yako
Ah, shikilia. Mama Jimmy, natakanga ulete wazuri wazuri kama Watu wazuri kama
Unaona mimi si mbaya. hata wewe utasaidika. Utasaidikia hapo.
Asante.
Unaona maisha hata wewe itakupeleka vizuri.
Nitavaa kiatu at least.
Utatoka hapa kwa msitu, Kiatu utaanza kuvaa. Utafundishwa Kizungu.
Ah, Kizungu? Ah, kama umesema kwa Kizungu hapo.
Utafundishwa Kizungu.
Mama Jimmy, wacha Nikupe, wacha sasa nikupe siri. Kama umesema tu Kizungu, na ndio kitu inanisumbuanga. Direct.
Kitu moja tu
hata nikifika mbinguni. Ongea na malaika Kizungu. Kwa sababu malaika wote si ni wazungu. Siwezi ongea na wao Kiswahili.
Ukinikosea nayo ni kitu moja.
Ah, sasa nataka nikupe saa hii siri. Si umesema utanifunza Kizungu? Basi siri nakupea. Siri nakupea. Sasa siri yenye iko ndio.
Haya. Ati?
Hey, Jimmy.
Jimmy amepatikana.
Ako, si mimi ndio nakwambia, mimi najua penye ako.
Nikimbie ndio mdosi akirudi akuwe.
Sasa utaenda na mtoto?
nikuje naye haraka Mtoto hata utabaki naye.
Mimi nitamlea, mimi nitamlea hapa. Si ni mtoto mzuri.
Hapana, acha nikimbie na mtoto.
Hapana.
Alafu nirudi.
Enda mbio mbio penye ako saa hii, anaweza toroka.
Sawa, acha niende.
Fanya haraka haraka, Mama Jimmy, nimekungoja. Nimekungoja. Chap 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 chap. Angalia tu huko.
Sawa.
Angalia tu, angalia tu haraka haraka, nimekungoja hapo kama mdosi wa macho ine hajarudi. Enda, enda tu muangalie kidogo alafu ukuje. Wanasema ati kupeleka mtoto abroad. Watu wengine ni watu wala watu ama ni watu wala minyama. Ulikataa kukula watu, mnakula watoto wadogo. Kijana usijali. Hata kwenyu tutajua, umesikia?
Nundu Man, Nundu Man, unapeleka mtoto wapi? Unapeleka Jimmy mtoto wapi wewe? Sijapata Jimmy, unapeleka mtoto wapi? Ameenda, amepotea wapi sasa na huyo mtoto? Kai, sijapata Jimmy, sijapata mtoto, ameenda. Nundu Man amenidanganya. Mtoto ameenda. Jimmy sina mtoto. Mimi mama yenu nitafanya nini? Nitaambia boss aje? Woi, mimi Mama Jimmy kwisha. Mtoto ameenda. Sio nilikuwa nimeleta asaidie boss. Nundu Man amenidanganya Jimmy ako pale. Sijampata. Sasa mimi nitasema nini? Oi, boss atanimaliza. Na sina pesa ya kumrudishia. Nimekula pesa yake mingi. Sasa mimi nitafanya nini? Oi, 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 Mama Jimmy. Nitapelekwa, nitafungwa ama nitapelekwa wapi mimi sasa? Boss atanimaliza mimi. Sijapata Jimmy, Nundu Man amenidanganya niende, Jimmy sijamkuta. Ametoroka na mtoto. Sasa boss akikuja nitamwambia mtoto ameenda wapi na Jimmy pia hakuna. Nitajiteteaje mimi? Oi, bosi umerudi?
Huku msitu ni nyingi na hata network hakuna. Hey, kwani nini imefanyika? Alafu ule jamaa ulikuwa naye? Ako wapi mtoto?
Mtoto.
Hizi ni mchezo gani mmeanza kucheza na mimi?
Mtoto ule jamaa tulikuwa na yeye, si umetupata naye hapa na mtoto. Ameniambia amepata Jimmy. Kwenda kuchukua Jimmy. Sijapata Jimmy.
Sasa nimepiga simu, wamesikilizana, tunachukua mtoto plus Jimmy. Mtoto hayuko.
Nanyenyekea tu, nisamehe, nisamehe. Nisamehe tu, niongezee muda. Mimi hata nitapiga Nitapiga magoti.
Ona, juu niko na haraka. Niko na haraka.
Nisamehe tu.
Niko na haraka.
Nisamehe.
Nataka unisainie hapa hivi before nitoke. Ndio tuagree Jimmy na mtoto, sasa nawataka wote wawili.
Sasa unataka wote tena wawili?
Inabidi umenipatia wote wawili. Unaelewa?
Kwa hivyo nitakupatia wote.
Amka. Nisaidie hapa juu niko na haraka na Nafaa niende mahali.
Umenisamehe.
Nataka unisaidie hapa. Confirm nikirudi nataka nipate Jimmy.
Okay. Nitakuhakikishia.
Sitaki unikosee tena.
Round 2 sitakukosea. Unaona Round 1 imefeli.
Sawa.
Round 2 utawapata wote wawili.
Sasa hii ni mambo.
Sitakukosea. Yenyewe Nimekukosea, lakini utanisamehea.
What are these?
Sasa ulikuwa umeona mtoto hapa?
Kumbe huyu mtu alikuwa
Sasa napigia matajiri.
akimbie na mtoto.
Napiga simu tena niseme watoto wakuje.
Sasa huyu Nundu Man alikuwa anatupima. Kumbe ni mtu mbaya na nilikuwa naona ni rafiki.
So na travel for no reason. Mama Jimmy, nikirudi nataka mambo ikuwe imeshafanyika.
Basi usijali, usijali. Nitakufanyia kila kitu, nitakuhakikishia.
Nataka nirudi nipate vitu zote Jimmy yako, na kama mtoto pia yako pia umuongeze, sawa?
Eh. Kwa hivyo Watakuwa wote, mtoto na Jimmy.
Eh, unipigie simu ukishampata. Unipigie simu ukishampata.
Utawapata wote wawili.
Sawa.
Eh, wewe usijali, usijali ati boss. Na usinikasirikie, umesikia boss?
Unipigie.
Nitakupigia, usinikasirikie. Nitakuletea mtoto na Jimmy pia tutampata. Tutapatana nao wote wawili. Utawapata boss. Wenda salama boss. Utawapata. Nitahakikisha nimewatafuta. Wacha niende nitafute Nundu Man. Yeye ndio naye ametoroka na mtoto, amejifanya mtu mzuri. Sasa ona anajiharibia. Na boss alikuwa ameamua atamsaidia. Ameenda na mtoto, sasa ameiba mtoto wa nini? Wacha nione kama nitampata at least.